أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.
الله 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 الله. طيب.
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. يهدي الله لنوره ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم.
الله.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها
الله الله الله.
ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
الله الله الله.
رجال لا تلهيهم تجارة
الله. طيب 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 طيب.
ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
الله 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 الله.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله
الله الله الله الله الله.
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما
الله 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 الله.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Endelea sana, endelea sana. Sasa.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah, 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 Allah.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah, Allah.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء. والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah, Allah, Allah.
والله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
الله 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 الله. طيب طيب طيب.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها.
طيب طيب.
إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
الله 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 الله.
صدق الله العظيم.
Umetoa sadaka riali 1 au riali 2, riali 3 wa maashbaha dhalika, thawabu zake ni mudhaafa, ni zenye kuongezwa. Mfano tu swala moja ukiswali malipo yake ni 100,000. Swala moja 100,000. Kwa hiyo umeswali swala tano, laki ngapi hizo? 500,000. Sasa wewe si mtu bora sana, Allah amekuchagua, amekuteua katika ulimwengu mzima au Tanzania nzima, amekuchagua wewe peke yako uende ukaizuru nyumba yake. Lakini alkhamis, mambo ambayo yapo katika mji wa Maka, huku kwetu hatuna. Fiha mau Zamzam, kuna maji ya Zamzam jamani. Hayo maji hayapatikani popote isipokuwa katika mji wa Maka, tena kwenye Alkaaba. Ukifika kwenye Alkaaba, mkabala na lango lile, kuna kisima kipo pale, ingawaje huwezi ona, lakini kwa kutokana na tailizi zilivyojengwa, lakini kuna kisima kiko pale, hakikauki maji. Nyinyi choteni mtavyochota, lakini kamwe maji hayo hayakauki. Na miongoni pia mwa miujiza ya maji hayo, moja katika wafalme wa nchi hiyo, Malik Fahad, aliwahi kuchimba bomba kutoka Madina mpaka Maka ili maji yale yafike Madina, lakini maji yale yalikataa kufika huko. Kufika kule ni kwa kuchotwa kama hivi, ndo mtu aende nayo, ndo magari yanapeleka kila kukicha. Wewe si unaenda sehemu takatifu sana. Fiha mau Zamzam, maji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maji hayo ni chakula kwa ambaye hana chakula, ni kinywaji kwa ambaye hana kinywaji. Tena unaenda kuzuru mji wa Maka, tunakushauri kunywa sana maji ya Zamzam, kwa sababu maji ya Zamzam yanakupatia afya. Moja katika sahaba za Mtume anaitwa Abu Dharri radhiallahu anhu, alitoka kwao Madina akaja Maka kwa ajili ya kumtafuta huyo Muhammad ili aweze kusilimu. Alipofika Maka, pocket money yake ilipoisha, baada ayashrab ma Zamzam fakat, yeye chakula chake akawa na kunywa maji ya Zamzam peke yake. Ulama walisema alipata kitambi, alinenepa kupitia maji ya Zamzam. Kwa hiyo ukienda kunywa maji ya Zamzam, maji yale ni dawa, hayakuhitaji uyasomee sijui ruqya au uyafanyie nini, yani yale yako complete, haihitaji nyongeza. Wewe unatakiwa bismillah unywe, uombe dua zako, Mwenyezi Mungu akukinge na maradhi, na akukinge na mahasidi, akukinge katika biashara zako na kila kitu. Allah atakubariki kupitia maji ya Zamzam. Lakini pia kitu ambacho hakuna kwenu isipokuwa katika mji wa Maka, la yadkhuluha ala ghairi muslimin, ni mji ambao haruhusiwi kuingia asiokuwa Muislamu. Ndio maana kwenye mipaka mji wa Maka na Madina kuna mipaka, geti kabisa, security wamekaa pale, au wanaita check up, wanaita nini hivyo hivyo wanavyoita. Almuhimu, kama tunavyoona mipakani hakuna kuingia asiokuwa Muislamu. Lakini kwetu si yoyote anaingia, uwe Muislamu, uwe ni nani, uwe nani, mchunga mbuzi, sijui nani nani, vyovyote uwavyo utaingia saa yoyote ile. Akhiril matwaf, mwisho kabisa, kitu ambacho hakuna kwenu kule kipo katika mji wa Maka.
Kwani haikutoshi annaha qiblatul muslimin, ndo mwelekeo wa sisi Waislamu katika ibada zetu. Swala yako unayoiswali, ulamaul fiqhi, wanazuoni wa fiqhi walisema min shuruti swala, miongoni mwa masharti ya swala istiqbalul qibla, ni kuelekea. Kwa hiyo swala yako iwe ni dhuhur, ni lasir, ni swala ya Ijumaa, ni swala ya Idi, ni swala ya kuomba mvua, ni swala ya nini na nini, swala yoyote ile, kama una swali haukuelekea kibla kwa makusudi, fasalatuka batilun inda alfuqaha, swala yako inakuwa ni batil. Kwa hiyo haya ni machache ambayo hayapatikani popote isipokuwa katika mji wa Maka. Sasa wewe si unaona unaenda sehemu tukufu sana, unaenda sehemu ambayo kila Muislamu 24 saa, kila Muislamu mwenye uelewa, mwenye akili huwa anatamani afike sehemu ile. Mimi na wewe tumechaguliwa, hebu tujione wa thamani sana, tujione sisi ni very, umeelewa? Shawati ananikumbusha Kiingereza, ingawaje nilimsaidiaga wakati fulani tulikuwa Dubai, yeye alikuwa na pesa, mimi sina. Sasa atakulaje? Ataongea nini? Ikabidi mimi ndo nimsemeshe kwa Kiingereza. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kweli mahala tunapokwenda ni mahala patakatifu sana, mahala patakatifu sana. Kila mmoja afahamu hivyo na atambue hivyo kwamba wewe ni nani, man anta hatta ikhtaraka Allahu baina jamii muslimin, wewe ni nani kiasi kwamba Allah amekuchagua, amewaacha Waislamu wote. Kam min al-aghniya, matajiri wangapi hawawezi kwenda. Kam min ahli siha, watu wangapi wako wazima, wana afya zao, lakini hawana hata mawazo ya kusema waende katika mji wa Maka kwa ajili ya kuzuru, waende wakafanya ibada ya hija, waende wakafanya ibada ya umra na zinginezo, na uwezo wanao. Wengine wanakwambia nasubiri nizeeke ndo nije niende mji wa Maka nikafanye nini hija. Sisi tunakwambia kwa sisi ambao tumejaaliwa na Allah kuweza kuona mandhari ilivyo, tunakushauri nenda ukiwa kijana. Biashara ya kusema taendaje nikiwa kijana alafu nikirudi je sitaiharibu hija yangu? Kwa nini uiharibu? Mbona kuswali unaswali, kwa hiyo kila unaposwali, alafu unakuja kuiharibu swala yako ama vipi? Kwa muda huu nimkaribishe Sheikh Awadhi kabla tunamsubiria Sheikh mwalikwa wa siku ya leo. Sheikh Awadhi naye tumsikilize, anatuendelezea darsa aloianza siku ya jana. Jazakumullahu khair.